Akaondoka na Nabii Muhammad akimlinda huku na huku, kulia na kushoto. Hivi wewe unamlinda shekhe wako? Tizama Abubakar Siddiq anavyoonyesha adabu mbele ya kiongozi wake. Hivi sisi tuna adabu na viongozi wetu? Mfano mfupi, Nabii Muhammad anaondoka na Abubakar Siddiq, wanafika katika Thaur, Jibalu Thaur. Mtume anataka kuingia kwenye lile pango. Abubakar anamwambia hapana, subiri kwanza, usiingie. Subiri kwanza, mimi ndio wa kwanza kuingia kwenye hili pango. Ikiwa kuna kitu cha kudhuru, cha kuuma, cha kuumiza, nianze kuumia mimi kuliko wewe kiongozi wangu. Sisi tupo hivyo. Leo na kesho natamani kiongozi wako aumie, afe, afanye hivi, pate matatizo. Lakini Abubakar Siddiq anatupa picha namna gani mtu awe na adabu na kiongozi wake na shehe wake. Anaambia subiri kwanza, niingie kwanza mimi. Abubakar Siddiq anatufundisha kwamba ni lazima watu wajitoe kwa mashehe wao, wawe tayari kuumia kwa kuwatetea mashehe. Wewe uko tayari? Sababu wewe unasema unafuata kitabu na sunna. Sasa hii ndio Qur'ani sasa. Wewe uko tayari kuumia kwa sababu ya shekhe? Abubakari anaingia, anaskuta uchafu, anasafisha. Wewe sio kumsafishia shekhe hata siku moja. Sasa kusema yule shekhe anapenda umwinyi sana. Yule shekhe anapenda umwinyi sana. Anasafisha, anaona kuna matundu, anaweza kutoka nyoka humu wao nge akamdhuru Nabii Muhammad. Hapana, kitambaa sina au nguo za kuzibaziba, anachana kanzu yake Abubakar Siddiq, anaziba nguo yake, anachana chana, anaziba kwenye matobo. Lakini tobo moja au mawili anakosekana sehemu ya kuzibia kwa sababu kitambaa kimeisha. Anaweka mguu wake, anasema kama kuna chochote mimi ndio niumie. Nabii Muhammad, shuka sasa, pako salama. Tunafundishwa namna gani watu wawe na adabu na viongozi, wawe na adabu na mashehe. Anashuka Nabii Muhammad amechoka, analala katika mapaja ya Abubakar.